My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends
Niwakaribishe kwenye ibada ya siku ya leo tena. Siku ya jana tulikuwa na ibada ya ajabu sana. Tulikuwa tuna ibada ya kumsifu Mungu na kupokea ushindi wetu. Amen. Wangapi walikuwepo kwenye siku ya jana? Tulipita kwenye kipengele cha kuingia kwenye hema za watu gani? Kwenye hema za wapokonyi ama za wapokonyaji. Na tukasema lazima tutaingia kwenye hizo hema za wapokonyi. Amen. Lakini ili tuweze kuingia kwenye hema za wapokonyi na tuweze kupokonya, ni lazima kwanza uwe na uhalali kisheria. Amen. Na ndio maana tukapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kushughulikia mifumo na kwa ajili ya kushughulika na uovu na vitu mbalimbali, ili tupate uhalali mbele za Kristo kwa ajili ya kuingia kwenye hizo hema za wapokonyi. Amen. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu mmoja ambaye alikuwepo yuko kwenye maombi ambayo tunaendelea nayo. Anasema alipokuwa yuko kwenye maombi haya ya kuachilia damu ya Kristo, na yeye ndio anasema ya kwamba ndio akajua thamani ya damu ya Kristo. Alikuwa anaisikia tu kama kusikia, lakini alipoanza kuitumia kwa imani, anasema alikuwa anaeleza vitu vingine vinatisha kweli, lakini sasa anaelewa nguvu iliyoko ndani ya hiyo damu. Haleluya. Anasema kwanza kwao kwa jinsi ya kimwili kabisa, mahali ambapo walikuwa wanaishi, yaani nyumbani kwao, kulala na nyoka ni kitu cha kawaida na huruhusiwi kumuua. Kwa saa nyingine wako kwenye kitanda wamelala, anaweza akasikia hapa kitu kinatetemeka kwenye godoro, kinyanyua godoro kinakutana na nyoka, kwa hiyo anajifundisha godoro la kitanda. Ya kwamba ni jambo la kawaida. Mambo mazako jambo la kawaida. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nasema ya kwamba kwetu ilikuwa ni kitu cha kawaida nyuki kuja nyumbani. Nyingi asali sisi tunalimia ndani. Yaani nyuki wanakaa ndani. Anasema anaweza kukaa hapo nje, labda nyuki wanapita, anawasalimia. Karibuni, karibuni ndugu zangu. Wale nyuki wanajifusha kwa wanaingia. Sio kwenye ulimwengu wa roho. Unajua tunapenda ulimwengu wa roho. Mwangalie jirani yako, mwambie mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio yule mtu ambaye nilikueleza ile siku alipoamua kuokoka na akaanza ile maombi ambayo tulikuwa tunaomba hapa, bibi yake akampigia simu mwilini, akamwambia naona umeamua, sasa nitakuonyesha. Na yeye akamwambia sasa tutaonyeshana. Sio kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa jana akawa ananieleza ghafla, akaliona joka moja kubwa sana, refu sana. Lile joka likaanza kumkimbiza, likamkimbiza. Baadaye lilipofika yeye akaanza kuitia damu ya Kristo. Yule joka akaja akabadilika. Alipobadilika kutoka kwa joka kubwa akageuka akawa paka. Alipotaka kumrukia akashangaa, wakati anaitia damu ya Kristo anasema Mpaka akakatwa katikati, akasambaratika vipande viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo alikuwa anaitia damu ya Kristo. Mwambie jirani yako damu ya Kristo. Hajakuelewa tena, mwambie damu ya Kristo. Haleluya. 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 Hapo alikuwa anaitia tu damu ya Kristo. Amen. Sasa leo tunataka tuongeze, sio tu damu ya Kristo, tunaliweka na jina la Yesu. Ambapo maandiko yanasema kupitia hilo jina kila goti litafanya nini? Na kila kinywa kitafanya nini? Kitakiri. Jina la Yesu li hai. Amen. Jina la Yesu lina nguvu. Ni zaidi ya majina yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio jina la kawaida. Ndio maana maandiko yanapolizungumza juu ya jina la Yesu, maandiko yanasema jina lake aliona likiwa linatokezea wapi? Mbali, linawaka. Hii hapa Isaya 30 ule mstari wa 27. Tazama, jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana, linawaka kwa hasira yake. Yaani jina lina hasira. Na kwa moshi mwingi sana unaopaa juu. Jina linatoa nini? Kama moshi ukiona ujue kuna nini hapo? Kuna moto. Midomo yake imejaa ghadhabu. Jina hilo lina nini? Lina mdomo. Midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao. Jina hilo lina nini? Lina ulimi, na huo ulimi unatoa nini? Moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuingia kwenye vita. Nilikwambia ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakaoteka. Ufalme unapatikana kwa nguvu. Hebu sema unapatikana kwa nguvu. Na wenye nguvu watafanya nini? Ufalme wa Mungu, maandiko yanasema sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa kama ni haki, maana yake ni haki yako. Amina, amina. Haki yako ni ipi? Haki yako ni ipi? Ningetamani tu mtu mmoja nijibu kwa sababu nishakuuliza. Haki yako ni ipi? Sema tu kitu ambacho ni haki yako. Amani, afya njema, utajiri, kuwa na nywele ndefu, chochote ambacho unaona hii ni haki yangu. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani vitu vingine ni haki yako kabisa, lakini ili uvipate lazima uvipate kwa nini? Ufalme wa Mungu unatekwa, lazima ufanye nini? Utekwe. Na hauwezi ukateka kama hujafanya nini? Kama hujafanya nini? Kama hujafanya nini? Hujashinda. Sawa? Na huwezi ukashinda kama una nini? Kama una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutataka kuingia kwenye maombi ya vita. Maandiko yanasema ya kwamba ijapokuwa tunaishi katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za nini? Sio za mwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba nisome kitabu cha Nahumu, alafu tena tutaingia kwenye maombi. Nisome kitabu cha Nahumu, alafu tutaingia kwenye maombi ya vita. Nataka hasira ya Kristo ndani yako ukaombe, upambane. Haya ni maombi ya nini?
Kupigana. Maadamu umeokoka, maadamu unaishi vizuri katika Kristo Yesu, maana yake una haki, una ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa njia ya damu ya nani? Kwa njia ya damu yake Kristo Yesu. Amen. Umefika kitabu cha Naumu, Naumu sura ya pili, Naumu sura ya pili. Kwenye kitabu cha Naumu sura ya pili anasema hivi, yeye ukianza nisome mwanzo mstari wa kwanza, na ningetamani wote enda kusoma sura nzima, kwa sababu kwa hizi siku kadhaa tutaenda kupita kwenye hii sura kwa sababu ni muhimu sana. Yeye asetaye vipande vipande amepanda mbele juu ya uso wako. Yeye asetaye vipande vipande amepanda mbele juu ya uso. Yeye asetaye vipande vipande amepanda mbele juu ya uso. Amen. Fanyaje? Fanyaje? Shika silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, ongeza uwezo wako sana. Kwa sababu, kwa nini hayo yote ufanye? Kwa nini uongeze uwezo wako? Kwa nini ushike silaha? Kwa nini ufanye na hivi na hivi? Kwa sababu Bwana anafanya nini? Kwa sababu Bwana anairudisha nini? Fahari ya nani? Ya nani? Yakobo, kama fahari ya nani? Ya Israeli. Kwa sababu Bwana anairudisha fahari, na fahari ambayo Bwana anataka kuirudisha ni fahari ya nani? Ya Yakobo, lakini sio tu kama ya Yakobo, kama ya nani? Ya Israeli. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, sio tu kama Yakobo bali ya Israeli. Kwa hiyo ili fahari iweze kurudishwa, kuna vitu ambavyo pale juu anavisema, shika nini? Silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, ongeza uwezo wako sana, ili kwa hivyo Bwana aweze kuirudisha fahari yako. Lakini fahari ambayo Bwana anataka kurudishie sio fahari yenye standard ya nani? Ya Yakobo, bali ni fahari ya nani? Ya Israeli. Haleluya, haleluya. Fahari ya nani? Ya Israeli. Fahari ya Yakobo ni ipi na fahari ya Israeli ni ipi? Wangapi ambao waelewi hiyo fahari? Kama uelewi, nyosha mkono juu haraka. Moja. Maanake kama sipoona mikono naondoka hapo. Ukijifanya unajua alafu hujui ni mbaya, nitaondoka hapo. Okay. Yakobo na Israeli ni mtu mmoja. Sawa eh? Kwa sababu Yakobo ndio huyo huyo ambaye aliitwa nani? Aliitwa Israeli. Lakini Mungu anasema hapa, nairudisha fahari ya nani? Ya Yakobo kama fahari ya nani? Ya Israeli. Hakusema ya kwamba nairudisha tu fahari ya Yakobo. Anasema fahari ya Yakobo itarudishwa, lakini sio kama ya Yakobo, itarudishwa fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Israeli ni yupi? Na kwa nini Mungu aizungumze juu ya fahari ya Israeli? Anaizungumza juu ya fahari, aizungumze juu ya fahari ya Yakobo. Anaiangalia kumrudishia huyu ndugu fahari ya Israeli. Okay. Maandiko yanazungumza juu ya maisha ya Yakobo, ya kwamba Yakobo mpaka anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa ni mzaliwa wangapi? Alikuwa ni mzaliwa wangapi? Alikuwa ni mzaliwa wangapi? Wengine wanasema watatu. Mzaliwa wa kwanza alikuwa nani? Esau. Afu akaja akazaliwa nani? Yakobo. Tuko pamoja? Lakini kwenye kubarikiwa Yakobo ya Esau kama mzaliwa wa kwanza alikuwa ana fungu la baraka la uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Sawa Lakini mama akafanya mchezo fulani wakati baba anataka kuwabariki watoto wake, na kikanuni ili uweze kubarikiwa, yule baba alisema niandalie nini, niletee nini, chakula nishibe, alafu nikishakula nafsi yangu ikiwa ina furaha nifanye nini? Niwabariki. Mama alikuwa anampenda Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa anapenda kukaa jikoni na mama yake, lakini huyu mwingine yeye alikuwa ni mwindaji. Kwa hiyo mama aliposikia ya kwamba baba anataka kubariki mtoto wake wa kwanza, lakini kwa kanuni ya kuletewa chakula mawindo, akishakula ambariki yule mtoto. Mama akasema sasa huyu Esau atafanya nini? Atabarikiwa, alafu mtoto wangu nayempenda ambaye namtumatuma na chumvi hapa jikoni hatafanya nini? Hatabarikiwa. Sasa cha kufanya, ngojea. Akamwita Yakobo akamwambia, nimesikia baba yako anataka kufanya hichi na hichi na hichi. Sasa nenda katafute nenda katafute ndama mzuri, mnono mzuri, mlete. Sasa kwa sababu mimi ni mwanamke, sio wanawake kama wa sasa hivi, baadhi ya wanawake wa sasa hivi, ninajua kile chakula ambacho mume wangu anakipendaga. Haleluya. Mwanamke ulioko hapo leo unajua kile chakula ambacho mume wako anapenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama alikuwa anajua chakula ambacho mume wake alikuwa anapenda. Kwa hiyo akachukua mwanandama akamtengeneza vizuri, akatengeneza kile chakula ambacho mume wake alikuwa anapenda. Alafu sasa tatizo moja ambalo lilikuwepo, Esau mwili wake ulikuwa una manyoya, alafu Yakobo sio kwa sababu alikuwa anakaa jikoni na mama kwenye moto. Kwa hiyo yeye ngozi yake ilikuwa ni laini tu, haina nywele. Kwa hiyo akachukua akamvalisha mavazi ya ngozi. Kwa hiyo baba alikuwa amezeeka, kwa hiyo alikuwa haoni vizuri. Alipofikishiwa chakula, baba alipomgusa kamwita, mwanangu, mbona leo umepata mawindo haraka sana? Akamwambia, baba, leo Mungu wangu amenifanikisha haraka. Uongo. Mwambie mwenzako uongo. Huo ndio uongo wa kwanza umeanza. Akagusagusa sasa, lakini hii sauti ni ya Yakobo mzaliwa wangu wa pili, lakini hii mikono hii, hizi nywele hizi za Esau. Kumbe ngozi, uongo uongo. Lakini akasema sasa nifanyaje? Umeniletea chakula hii chakula ni kile kile ninachopenda. Sasa mwanangu ubarikiwe. Akambariki Yakobo badala ya kwa baraka za nani? Za Esau. Yakobo ukatokea ugomvi baada ya Esau kuja, analeta chakula na yeye anaambiwa tayari nilishambariki. Kumbe ndugu yako amekuja kwa hila. Ndo Yakobo tafsiri yake nyingine ni laghai. No. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo akawa kwa jinsi hiyo akawa amekimbia kutoka hapo. Ndugu yake akaanza kumtafuta kumuua, akaanza maisha ya kukimbia kimbia, kukimbia kimbia, na maisha yake hayakuwa mazuri. Akaenda kule kutafuta mke, akafanyishwa kazi mara ngapi? Mara ya kwanza akafanya kazi miaka mingapi? 7. Kipindi hicho mahali unafanya kazi kwa baba kweli miaka 7. Jamaa akachunga ng'ombe miaka 7, chunga mbuzi miaka 7 ili apate mke. Amemaliza miaka 7, badala ya kupewa yule mke aliyempenda, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Raheli. Alikuwa anampenda. Baba mkwe ikafika usiku usiku akambadilishia, sio alikuwa anazima taa, akambadilishia. Jamaa akakuja kushtuka asubuhi, mbona huyu ni nani? Mimi sijui bwana, hebu tuachane na hizo vitu vingine. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo akabadilishiwa tena. Sasa Umenipa kitu kingine kabisa. Sasa baba mkwe akasema haiendani hivyo. Na umependa na huyu miaka mingine mingapi? 7. Kwa hiyo miaka mingapi? 14. Na yeye akafanya nini? Naye akadanganywa. Kwa hiyo maisha yake yakawa ni maisha hayo, lakini hayakuwa maisha ambayo Mungu Baba alikuwa amefanya nini? Amekusudia kwake. Tuko pamoja? Akatoka kwenda kutafuta aina ya maisha mengine. Maandiko nasema akakutana na Bwana njiani. Eleka mpaka saa ngapi? Mpaka alfajiri. Maandiko nasema wakati amekutana, walikuwa wamekutana na kama mtu, lakini hakuwa mtu. Maandiko nasema ya kwamba alipojua akamwambia nifanye nini? Nibariki. Nifanye nini? Nibariki. Alipoambiwa nibariki, yule malaika wa Bwana hakuwa tayari kufanya nini? Kumbariki. Wakazipiga. Mama jirani yako kupiga. Hebu fikiri hapo ni Mungu tu kumbariki Yakobo zikapigwa. Sembuse wewe kuachiliwa vya shetani nafikiri ni rahisi. Lazima vipigwe. Maandiko yanasema walipigana mieleka. Unajua mchezo wa mieleka eh? Wakapigana mieleka. Malaika na ya nani? Na Yakobo. Malaika wamepigana, ilipofika alfajiri, usiku kucha wanapigana. Huyu anarushwa kule, anaanguka na kichwa kinyanyuka na mdaka jamaa mguu. Hivyo hivyo ikafika mahali Yakobo sio alimdaka malaika wake. Inawezekana alimdaka shingoni bila shaka. Kwa sababu utaona ile maneno ya mwisho anamwambia Yakobo, niachie. Na alidakwa maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati kunapambazuka, yule malaika wa Bwana aliona kunapambazuka, akampiga Yakobo teke. Maandiko yanasema alipiga kwenye uvungu wa nini? Wa paja. Uvungu wa paja la Yakobo likafanya nini? Likatenguka. Lakini Yakobo hakukubali hata kama ametenguliwa, naye akadaka mahali. Siku nyingine nitakufundisha amedaka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kasa niache. Kuna pambazuka, wewe umesahau mimi ni malaika, haifai watu wataniona asubuhi. Akamwambia sharti la mimi kukuachilia nifanye nini? Nibariki. Bwana achia. Wewe ni watu watakuja sasa hivi, watu wanaenda kuteka maji wengine, ni alfajiri, niachie. Akamwambia sikuachii mpaka unifanye nini? Nibariki. Hebu sema Kristo, sitakuachia mpaka umenibariki. Sasa angalia, akamuuliza jina lako unaitwa nani? Akasema jina langu naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hii hutaitwa nani? Hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa nani? Israeli. Maana yake umeshindana na wanadamu na umefanya nini? Umeshinda, na umeshindana na Mungu na umefanya nini? Umeshinda. Kwa hiyo Israeli ni mshindi. Ni huyo tumemsoma kwenye Biblia ya kwamba amewahi kushindana na Mungu akashinda. Kwa hiyo ni mshindi, ameshindana na Mungu na ameshindana na wanadamu, naye akafanya nini? Naye akashinda. Kwa hiyo akaitwa Israeli. Haleluya, haleluya. Aliyeshinda mbinguni na ameshinda na wapi? Na duniani. Kwa hiyo maandiko yanaposema ya kwamba ninataka kuirudisha fahari, sio fahari ile ya Yakobo ya kukimbizana kimbizana, kuwa lagai lagai hivi, ya kudanganywa danganywa, badala ya kuletewa Raheli, ulikuwa umempenda Raheli, unabadilishiwa, unaletewa kinyago kingine. Ulikuwa umependa mwenye nywele refu kama hizi nyeupe, unaletewa mwenye vipilipili. Yaani badala ya kuwa hivyo, unarudishiwa kwenye fahari ya nani? Ya Israeli.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema naitaka fahari ya Israeli. Rudia tena, rudia tena. Kuna fahari ya sisi ambayo tunayo leo. Fahari ambayo unayo ni hiyo sasa ambayo unayo, sawa eh? Hii fahari ambayo unayo, mwangalie jirani yako, mwambie fahari ambayo unayo. Kwa hiyo fahari ambayo unayo ndio hivyo labda ulivyo. Umekula nini leo? Wewe umekula nini? Eh? Chakula yeye, wote tumekula chakula, hakuna aliyekula pumba hapa. Chakula gani umekula? Eh? Eh? Na wewe umekula chakula gani? Ubwabwa. Wewe? Bwana Yesu atusaidie. Fahari tulizonazo zimetupa mpaka aina ya nini? Ya vyakula, aina ya vinywaji. Mtu mmoja akanitumia message lini sijui, akaniambia, mtumishi, nasema ukweli mbele za Mungu Baba. Mtumishi, wakati tumefunga, yaani mtumishi, nina hamu. Sikiliza, hamu ya nini basi? Wewe umekuwa roho wenyewe. Mtumishi, ukweli kabisa, nina hamu ya kuku. Sijala kuku miezi 4. Nikamjibu kabisa, sisi tumefunga wewe unawaza kuku. Bwana Yesu atusaidie sana. Fahari ambayo tunayo imetupa aina ya maisha, imetupa aina ya mavazi, imetupa aina ya nini? Ya nyumba, imetupa aina ya usafiri. Kama unatembelea TZ 11, ya unatembea kwa miguu maana. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, namshukuru Mungu hata kwa hii TZ 11. Kuna watu hawana miguu kabisa. Lakini aina ya maisha, aina ya fahari, lakini sio ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Kuna maisha ambayo mbingu zilikuwa zimemkusudia ya kwamba wewe ni mshindi, ulishinda tokea mbinguni. Haleluya! Na wewe ni mshindi mpaka wapi? Duniani. Na kuna aina ya maisha ambayo Mungu ametukusudia tuishi wapi? Hapa duniani. Kuna staili ya maisha, kuna fahari ya maisha, kuna viwango vya kiuchumi, kuna viwango fulani vya kila eneo ambavyo Mungu alikuwa ametukusudia hapa duniani. Lakini kama haya maisha hatuna, maana yake tunakuwa na fahari ya nani? Ya Yakobo. Haleluya! Wangapi tuna fahari ya Yakobo? Wangapi tuna fahari ya Yakobo? Ile fahari ya Israeli, ukweli bado. Nyosha mkono kama bado una fahari ya Yakobo. Maana wewe kama tayari umeshafika kwenye fahari ya Israeli, my friend, ya maombi hayakufai. Hayakufai. Wale ambao una fahari ya Yakobo, nyosha mkono juu. Kuna yule mtu aliniambia juzi, akaniambia mtumishi, mume wake alikuwa anakuja kwenye maombi hapa. Akaniambia mtumishi, nimeanza kuitwa majina ambayo mtumishi naona aibu. Nikamuuliza majina gani? Mtumishi, mume wangu amekuja, yaani ametoka Adonai, akiwa njiani akampigia simu, akamwita baby. Anasema mtumishi, mimi naona aibu. Anaitwa majina yaani mpaka hata nafsi inamsuta. Jana akamtumia message, mtumishi, yani majina yamepotea, sasa hivi naitwa wewe mama Belinda.
Bwana Yesu atusaidie. Fahari ya Israeli ina mfumo wa maisha yake. Haleluya. Sio kwenye swala la chakula tu, sio kwenye ina mfumo wa nini? Wa maisha yake, ina mfumo wa maongezi na mfumo wa vitu vingi ndani yake. Kama hivyo vitu havipo, maana yake kuna viwango vya utukufu ambavyo hatujafanya nini? Hatujavifikia. Na Mungu sasa anasema nitawarudishia, lakini ili uweze kurudishiwa fanya nini? Shika silaha. Ndio. Anasema nataka kurudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Lakini kabla, anasema adui amepanda mbele ya uso wako, fanya nini wewe? Shika silaha, linda njia, vikase vinini? Viuno vyako. Kukaza viuno unaelewa maana yake? Unajua maana kukaza viuno? Hebu mama mmoja anisaidie maana kukaza viuno. Hebu leo kaka wewe. Wale mama wanaokutanaga kwenye maji bombani. Wewe nimeweka ndoo yangu hapa ya kwanza. Alafu hujanijua mama nilivyo. Naona sasa wewe mwambie mwenzako kaza kiuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kaza viuno vyako, Ongeza nini? Ongeza uwezo wako sana. Mwambie jirani yako, ongeza uwezo wako sana. Rudia tena. Rudia tena. Ongeza uwezo wako sana. Ongeza uwezo wako sana. Kwa hiyo tunaenda kupigana na ufalme ambao na wenyewe una nini? Una nguvu. Tuna yeye asetaye vipande vipande amepanda mbele ya uso wako. Asetaye vipande vipande ambayo ni ibilisi. Ni hao maadui ambao unataka kupigana nao. Na wenyewe wanakata vipande vipande, wana uwezo wa kupigana, wana uwezo wa kuharibu uchumi wa mtu, wana uwezo wa kufanya hivi na hivi, lakini wanasema ongeza uwezo wako sana. Haleluya. Hatuingii kwenye vita kushindwa. Haleluya. Ndio maana jana tulishangilia kushinda, tumeshinda. Amina. Kwa leo tunaenda kuzipiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi ya Sasa maombi ya vita sio kama maombi mengine. Hii sio swala la kusema Baba, umenikusudia maisha mema Baba. Umenikusudia niishi vizuri, nikae kwenye nyumba nzuri Baba. Lakini shetani huyu mjinga mwenda wazimu Baba ananinyanyasa mimi mtoto wako. Shetani shindwa, achia. Na kusihi shetani achia. Mwambie jirani yako, mwambie hapa hatusii. Ni lazima. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tunayaweza mambo yote ni pamoja na kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Sio kwamba Ibilisi au maadui hawatapigana. Maandiko yanasema ya kwamba watapigana, lakini hawatashinda. Kupigana watapigana, kama ni ngumi watarusha, kama ni mishale watarusha, lakini jambo moja nalojua ya kwamba hawatafanya nini? Hawatashinda. Wao wametoka kwenye juzi kwetu tunaomba maombi hapa, nikasema naingilia vita. Nakumbuka eh? Ya. Vilikuja vibibi vingine vimetoka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kilikuja kibibi kimoja kimeshika kiuno, kinanitembea na imetoka mahali fulani, sije nikasema kwenye kwenu, imetoka mahali fulani.
Sasa hivi ni bibi hivi, yaani piga ngwara, piga, mnafahamu ngwara itoshi, piga tabata, maandiko yako. Haleluya, piga ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatafanya nini? Si kana kwamba malango ya kuzimu hayatanyanyuka, yatanyanyuka kupigana na wewe, lakini malango ya kuzimu hayataweza kulishinda kanisa. Sema malango ya kuzimu hayatanishinda. Sema tena. Sema tena. Lakini sio ukae kienyeji yenyeji. Kwa sababu na wao, ndio maana kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza na sura ya 6 ile mstari wa 10 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nini? Wa nguvu zake. Vaeni silaha. Fungua sasa. Efeso. Kitabu cha Efeso. Hapo naona wengine hawana nani, hawana Biblia. Kwa hiyo Biblia iko wapi? Wewe mfunguo. Tuanze kusoma Efeso 6:10. Hatimaye vaeni kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu tunapigana na hao, kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Kwa hiyo huwezi ukashinda hivyo vita mpaka uvae silaha zote za nani? Za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipiga ile za nani? Na mkiisha kuyatimiza yote, fanya nini? Ukishasimama kiunoni jifunge nini? Na kuvaa diria haki kifuani. Kwenye miguu yako kufungiwa utayari wa injili ya amani. Zaidi ya yote chukua ngao ya nini? Ya imani. Kwa hiyo kwa huyo mwovu kuna mishale ya nini? Ya moto. Mwambie jirani yako huko kwa huyo mwovu kuna mishale ya moto. Kwa hiyo chukua nini? Ngao ya nini? Ili muweze kuizima mishale ya moto ya yule nani? Tena ipokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Alafu sasa unaenda kwenye sala, sala zote na maombi, na ukisali kila wakati katika Roho, tena ukikesha kwa jambo hilo, na kwa ajili ya kuniombea na mimi Lucas. Haleluya, haleluya. Kwa maandiko yanazungumza juu ya kuingia kwenye hivyo vita, lakini hakikisha ya kwamba umevaa silaha zote za nani? Za Mungu. Chukua chapeo ya wokovu wapi? Kichwani, ili kulinda fikra zako zisishambuliwe na manani. Sawa? Ili kuzuia fikra zako zisifanye nini?
Asije akateka fikra zenu. Kwa hiyo fikra zangu zisije zikashambuliwa. Amina. Alafu hapa kifuani chukua nini? Chukua dirii ya haki ili uweze kutunza moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu ndipo zinapotoka nini hizo? Chemichemi za uzima. Haleluya. Na kwenye mkono wako wa kushoto anasema chukua nini? Ngao ya imani, ambapo hiyo unaweza ukasema mishale ya nini? Ya moto ya yule nani? Yule mwovu. Alafu kwenye mkono wako wa kuume unachukua nini? Upanga wa Roho, ambao ni neno la nani? Neno la Mungu. Lakini hapa kwenye viuno vyako ili nguo zisishuke, hakikisha unafunga nini? Kweli kiunoni, na kwenye miguu yako hakikisha ya kwamba unavaa viatu vipasavyo nchi ya amani. Haleluya. Viatu vya kivita kwenye miguu yako. Haleluya. Usiingie vitani ukiwa umevaa asubuhi vile viatu vya nani mchuchumio. Vaa viatu vya kivita. Haleluya. Ndio maana wanajeshi wakienda vitani hawavai viatu sisi tunavyovaa, si ndio? Unafikiri wanavaa hivi? Wanavaa yale mabuti ya kinini? Ya kivita. Ambapo yale mabuti ya kivita yana uwezo wa kukutana na miba, na hiyo miba isifanye nini? Isimchome. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna viatu vya kivita, na hivi viatu vya kivita ni utayari wa kushinda. Yaani ingia kwenye maombi ya kwamba ninaenda kushinda. Amina. Ingia ukiwa na imani ya kwamba ninaenda kupigana na ibilisi na lazima ibilisi ashindwe. Ninaenda kupigana na yule mchawi ananitesa na ni lazima niibe waimbe parapanda wiki hii. Naenda kupigana na yule aliyeshikilia nyota yangu, lazima aiachilie. Naenda kupigana na yule aliyeshikilia vitu vyangu, lazima afanye nini? Achilie. Watu wengi tunaingia vitani, lakini hatuingii vitani kwenda kushinda, tunaingia vitani kuomba. Kwa hiyo hii unajikuta kwamba unaingia vitani uko peku, huna utayari wa kweli. Ninaomba katika jina la Yesu uwe na utayari wa kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Haya, turudi pale kwenye kitabu cha Naumu. Mstari wa pili soma. Naumu sura ya pili mstari wa pili. Maana watekao nyara wamewateka, wameharibu matawi ya mizabibu yao. Ngao za mashujaa wake zimefanywa kuwa nyekundu, watu walio hodari, watu wa vita wamevaa nguo nyekundu sana. Magari ya vita yakimetameta kwa chuma cha nini? Siku ya kufanya nini? Na mikuki ikifanyaje? Kwa maana ni siku ya kufanya nini hiyo? Magari ya vita yanafanya nini? Yanasongana songana katika njia ipi? Kuonekana kwake ni kama nini? Tunaenda kasi kama nini? Haleluya. Mstari wa 6. Malango ya mito yamefanya nini? Na jumba la mfalme limefanyaje? Jumba la mfalme limefanyaje? Usabu naye amefanyaje? Usabu naye amefanyaje? Sasa sikiliza, haya maombi unapoenda kuomba, kuna wengine watafunuliwa. Haleluya. Yaani unapoenda kuomba haya maombi, kuna wengine watafanya nini? Watafunuliwa. Cha kuhakikisha ya kwamba upigi ngumi hewani. Haleluya. Anayejitokeza unampa. Ya tafuta, piga usoni. Haleluya. Haleluya. Fanya kiume. Kwa sababu ndio wamechukua mavitu yetu. Angalia mstari wa 9, soma. Kwa nini wamechukua nini hapa watu?
Wametuteka na kuharibu matawi ya mizabibu yetu. Kwa hiyo walituteka nyara. Hivi nyara ambazo wamezichukua kwetu ni zipi? Hizi hapa: fedha, dhahabu na akiba isiyofanya nini? Isiyoisha, utajiri, utele. Haleluya. Na fahari ya vyombo vifanye nini? Vipendezavyo. Chukua hivyo. Hivyo ndivyo walivyoviteka. Sasa kama mtu atakuwa akiteka hivi vitu hivyo, maisha yako yatakuwaje? Utakuwa na fahari ya Israeli? Eh? Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba hata kwenye masikio yako mama uwe na hereni hapo. Hereni zenyewe ziwe mtaji. Nini ni goldi. Sasa angalia ulizovaa. Bwana Yesu atusaidie. Angalia. Kwenye kichwa chako ilipaswa uwe nywele nzuri, zimesukwa vizuri. Lakini angalia matokeo yake. Nasema lakini mtumishi, mimi sipendagi nywele, umaskini huo. Yaani nasikiaga tu raha mimi nikinyoa, hamna lolote. Na bahati nzuri wanaume wengi wanapenda wanawake wenye nywele. Wanaume ni uongo. Unaona? Wewe endelea kunyoa tu. Lakini mtumishi, sipendi mimi kunyoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sijamsema mtu kabisa. Amina. Mtumishi, sijakusema, mimi sijasema mtu. Sema juu ya fahari. Bwana Yesu atusaidie. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha, sijui ni hapa, alafu nikasema ya kwamba, nikawa nafundisha ya kwamba mtu ambaye ana roho ya umaskini huwa anazaa sana. Nenda mahali popote penye roho ya umaskini, watu wanazaliana sana, sijui wanamalizia stress kule. Huyo mtu akaondoka akasema, mtumishi ananisema mimi, ameona na watoto saba, ananisema mimi. Sijasema mtu, mimi nazungumza juu ya neno la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli tuseme tu, haya sio maisha yetu. Kwa nini tufichane? Nguo tunazovaa, wengi hapa tumevaa mtumba, wengine tumevaa nguo za marehemu. Wewe unafikiri mtumba ni nini? Ni nguo nyingine za marehemu wamekufa huko, ndio maana zimezuiliwa sasa hivi kwa sababu ya corona. Kwa sababu wengine wanaweza kuwa wamekufa kwa corona kule, alafu zinaletwa huko. Lakini mtumishi, yani wewe hujajua tu mtumba ndio katalogi. Tukiwa maskini tuna uwezo wa kujitetea. Tuna uwezo wa kujitetea. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ngoja hela ije. Ngoja hela ije. Sasa mimi nipate uwanja wa nini? Mungu amenanili hivi. Hela ikija tutaona tu. Ndio maana tunasema jamani, watu wapate hela tujue. Hili ni neno sasa, yani kula hivi ni anasa tu. Yaani hao watu wanakula hii ni anasa tu. Pata hela tuone mama, kama utakula hilo tembele. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hao wanaoteka nyara wameteka maukweli kweli. Wamechukua vitu vyetu, wamechukua fedha, wamechukua dhahabu, wamechukua akiba isiyoisha, wamechukua fahari ya vyombo vinavyofanya nini? Vinavyopendeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameteka. Na wakiteka hivi, wewe nenda tu angalia tu kule nyumbani kwako. Anaposema ya kwamba wamechukua fahari ya vyombo vipendezavyo, yaani vile vyombo vyenye nini? Vyenye uzuri. Tunaweza tukajisifia ni mapenzi ya Mungu uendeshe gari hapa hapa duniani kabla hujapanda lile la moto.
Sema ni mapenzi ya Mungu niendeshe gari hapa hapa duniani. Sio tu uendeshe, unaweza ukaendesha la kuazima. Sema nimiliki la kwangu. Kule mbinguni hapo ya moto. Elia amechukuliwa na gari la moto. Sasa lazima tuyatie ya hapa hapa duniani tuendeshe. Gari ya mbinguni asije akatutoa ushamba. Haleluya. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu. Lakini watekao nyara wamefanya nini? Wamechukua vyombo nini? Vyombo vipendezavyo. Ifike mahali kule nyumbani kwetu hakuna mavyombo ya plastiki. Vile vyombo vizuri ambavyo vinafaa kukaa kwa wafalme ndio viko kwenye Sasa mtumishi, wewe acha tu, ngoja niwe na vyombo vya plastiki, maana watoto, unajua vyombo vya plastiki vinapooza vizuri chai. Tukitaka kujitetea, tutajitetea. Ukikutana na mtu mlevi, umeona kukutana na mlevi alafu kumwambia acha nani, upombe ni dhambi, anaweza akajitetea kabisa kabisa, na akatafuta na mistari hii imeandikwa, mpe maskini pombe alewe asahau shida, niache. Hii imeandikwa, Yesu alibadilisha divai. Kama Mungu alikuwa anajua ya kwamba pombe ni mbaya, kwa nini akaacha watu wakafungua baa? Si angewaua? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna maisha ambayo Mungu anataka tuwe nayo hapa. Nayo maisha yako kwenye mikono ya watu wengine. Na ni lazima yatoke kwenye mikono ya watu wengine yarudi kwenye maisha yao. Lazima akubali na wenyewe kuachia. Unafikiri atakubali kuachia kirahisi rahisi? Kirahisi rahisi kabisa aachie. Mwambie jirani yako, mwambie sio kirahisi rahisi. Mwambie tena sio kirahisi rahisi. Kwa hiyo lazima ufanye kitu. Amen. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja alikuwa ananieleza baada ya maombi fulani. Baada ya maombi kuomba, huyu mtu anashangaa ya kwamba mwanamke ambaye alikuwa yuko na mume wake, ambaye amejengewa mpaka nyumba, amefanyiwa vitu vingi, na huyu mwanamke alikuwa chini, isipokuwa alikuwa ameachana na mume wake. Baada ya kuomba maombi vizuri, kilichotokezea ni nini? Yule mwanamke mwenyewe ameleta documents zote za nyumba na viwanja, akamwambia jamani, chukua, usiniue tu. Mpaka inamuuliza hii nyumba ndio iko wapi? Maana hajui. Sasa usiniue tu. Kwa nini anasema usiniue? Alienda kwa mganga. Yaani yule mwanamke alienda kwa mganga akakuta huyu anashindiliwa mangumi. Huyu mganga akamwambia, wewe huyu mtu hafai, ana uganga uliopitiliza kule maombi hapa. Akaletewa, chukua nyumba hii hapa na gari hii hapa. Mimi sasa hivi nimekoma na mume wangu, wala simtaki, mchukue kabisa. Yule baba akarudishwa, amekuwa mpole, akapanda kwenye ngazi, mtumishi, niongoze na sala na toba, nataka niokoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifikiri ni nyepesi nyepesi. Ukigusa na wenyewe wataziamsha, na wenyewe watazikunja ngumi. Sasa inategemea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapa tunaingia kushinda. Tunaingia kufanya nini? Tunaingia kushinda. Aliyekaa kwenye nafasi yako, Aliyekaa kwenye nafasi yako. Kuna watu wanatumia message, mtumishi yuko hapo, nimpe za hapa hapa kabisa. Mtumishi jamani, yaani mtumishi mimi nina PhD. Mtumishi angalia, lakini angalia, yaani nalipwa mshahara mdogo kuliko sekretari. Kuna nafasi ambayo ilikuwa ndo nafasi yangu, lakini anakaa mtu mwingine. Sasa Ukimwacha ni wewe umependa. Bwana Yesu atusaidie. Ukimwacha ni wewe umefanya nini? Kama nguvu huna, tunakopeshana hapa. Hatukopeshani hela, tunakopeshana nguvu za kuomba. Haleluya. Cha muhimu amua. Sio useme tu mtumishi niombe, alafu unaenda kulala. Mtumishi waua kabisa, alafu unaenda mtumishi ufunge kabisa kama siku tatu, baba niombee kwa mzigo. Wewe unaenda kula kuku. Wewe naona shangaa tu mimi nakonda, wengine wananenepeana. Bwana Yesu atusaidie. Kama umeamua twende mbele katika jina la Yesu. Kama umeamua tutashinda pamoja katika jina la Yesu. Kama umeamua tutashinda katika jina la Yesu. Hatutakuwa na historia ya kushindwa. Kama uliwahi kushindwa, futa hiyo historia. Futa hiyo historia. Futa hiyo historia. Nasema futa hiyo historia. Nasema futa hiyo historia. Haleluya. Kama umechukuliwa kitu chako, tunarudisha kwa nguvu. Kama wao wamerusha mishale, nitakufundisha na wewe, tutarusha na sisi mishale. Kama wao wametumia nyuki, na sisi tutatumia nyuki. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya maombi? Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Ni saa ngapi sasa hivi? Niambie saa ngapi? Saa 12 na dakika 13. Sasa sikiliza, tunaomba ni saa 1:30. Shangilia ukapewe talaka. Bwana Yesu atusaidie. Mama mmoja alikuwa ananichekesha leo. Alizungumza lugha moja nikabidi nicheke. Anasema alirudi nyumbani kwake jana saa 2 usiku. Ametoka kwenye ibada, amerudi nyumbani kwake. Mume wake akamwangalia, akamwambia, haki ya Mungu mimi sasa hivi nimeshakuwa demu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mtu alikuwa hamruhusu mke wake kabisa kuja, alikuwa hamruhusu. Lakini huyu mama akajua kuzungumza na mume wake maneno mazuri. Mume wake akamwambia, lakini hakikisha saa 11 umefika. Sasa wewe maombi yanaanza saa 9, saa 11 ndio iko katikati, hata neno bado nitarudi. Akaongea naye, mwanaume ni kitu kidogo sana. Mheshimu mtu, nyenyekea, ujue ni kichwa. Jua namna ya kutumia kinywa chako vizuri. Hiyo tu. Yule baba akapigwa maneno mawili matatu manne, alipoongezewa na juisi ya bamia, kisha akasema, lakini saa 12 mwisho. Nenda kagugo juisi ya bamia, shauri yako. Nyanyua mikono juu nikwambie mlinzi wa Mungu, tukutane kesho kutwa. Kesho kutwa tunaliamsha. Amen. Kesho kutwa tunafanya nini? Kesho kutwa tunaliamsha mapema kabisa. Amen. Amen. Unataka mkopo wa nguvu za maombi, sio mkopo wa hela, kwa sababu na watu na masikio utafiti. Sio hela, Biblia inasema hazina zenu zimefichwa sehemu za siri. Sio sehemu za siri gizani, yani kwa waovu. Maana nikisema sehemu za siri watu wengine wanaenda pengine, sio wanasukumwa na roho gani. Yaani zimefichwa gizani, yani kwenye nyumba ya waovu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima hizo fedha tutaenda kuzitoa huko. Kwa hiyo tunapokopeshana hapa tutachanganya nguvu. Amina. Kwa hiyo kama una nguvu 5% nitakuongezea 5. Una 10 utachukua 5 kwa jirani yako. Tukiomba pamoja, yani tukiomba pamoja ni tofauti na wewe ukaomba. Haleluya. Haleluya. Kwa tutaomba hapa utatoka moto. Haleluya. Kama tukiamua sasa leo tunashambulia ngome zilizoshikilia wababa, wababa tutakuja hapa mbele, alafu wamama mtarusha moto. Haleluya. Kama tutaomba wababa, wamama mtakuja hapa, tutaachilia moto wa baba. Na mbaba akiachilia moto unaenda moto wa mkolikoli. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kitu ya kichwa. Haleluya. Mwanamke sijui ni nani, sijui ni shingo, sijui, lakini mume kichwa. Kwa tukisema neno moja kwenye ulimwengu wa roho, vitu vinafanyika. Amina. Uko tayari kabisa? Umevaa viatu gani? Mwambie jirani yako tunaingia kwenye maombi ya vita. Kama umevaa maibaibu vua. Kama umevaa sukuna vua. Kama umevaa raba vua. Kama umevua chachacha. Ni watoto siku hizi hizo. Hivyo. Haleluya. Tunaenda kwenye vita. Vaa mavazi ya kivita. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mbona nimevaa mavazi ya kivita? Yaani magwanda kabisa. Akasema yes, hivyo hivyo. Sema Bwana Yesu, moyo wangu uko tayari na niko tayari kivita. Niko tayari kushinda. Sina fungu la kushindwa kwangu. Ninajua nina maadui wengi zaidi ya wale marafiki nilionao. Ninajua nina maadui wengi zaidi ya wale ninaowajua na wale ninaowafahamu. Lakini jambo moja ninajua, maadui wangu wananitakia mabaya, wamepanga mauti juu yangu, wanatoa unabii wa mauti maishani mwangu. Lakini ninajua nguvu ya kutoka mautini zina wewe Jehova Bwana, na ile nguvu ya kushinda ni sehemu ya maisha yangu. Leo hii mimi mtoto wako ninakuja mbele zako kwa damu ya Kristo, Kwenye maisha yangu nawakata kwa jina la Yesu. Watakatwa, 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 watakatwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Leo, leo ninaomba ulinzi kwa damu ya Kristo. Ninaingia